Kwa nini umeshindwa kumsamehe kabisa mume wako Mwamvita?
Wewe ni mwanamke kama mimi. Naamini hizi changamoto nazozipitia sasa hivi ungekuwa ni wewe, usingeweza kabisa kuruhusu moyo wako ukamsamehe. Huyu mwanaume ni zaidi ya mnyama.
Kwa nini unasema hivi?
Amelala na dada yangu kabisa.
Michael, ni kweli?
Mimi ni binadamu, nakosea, lakini kigumu sio kukosea,
Nyamaza!
ndio maisha yangu ya kila siku.
We mwanaume gani hasa unaomba msamaha kwa kumaanisha? Hapo alipo hata pete hana, eh? Hivi kweli mtu anaomba msamaha kwa maneno? Ni kweli amedhamiria, eh? Na kwanza kwa nini naendelea kuvaa pete hizi, eh? Bado unaniuliza mimi.
Mwamvita, hiyo sio sawa. Hiyo sio sawa kabisa. Kwa nini unafanya hivi?
Kitanda usichokilalia huwezi ukajua kunguni waliopo wanang'ata kiasi gani. Una uwezo wa kusema chochote, lakini huyu mwanaume ni zaidi ya mnyama kama nilivyokuambia. Haiwezekani kila siku anabadilisha password. Akijua nimeshajua password yake ya simu anabadilisha, lakini mimi naendelea kumsamehe. Hajawahi hata siku moja kuniomba msamaha kwa kumaanisha. Huyu ndo mume wangu. Huyu ndo mume wangu mimi.
Mwamvita.
Unataka mimi nimsamehe? Kila siku anakuja kuniomba msamaha. Can you imagine? Kila siku ananiomba msamaha hivi. Lakini kila siku namkuta anaongea maneno tu bila kumaanisha. Mimi si tayari.
Michael, una nini cha kusema juu ya hili?
Naomba muombe niongee.
Mwamvita.
Uombe ni uongee? Hmm? Hmm? Unataka kumwambia nini? Unataka kumwaminisha nini ambacho kiko nyuma ya pazia? Nini? Nini unataka kusema? Eh?
Mwamvita, mwache ongee. Zungumza.
Nimekosea sana sana, na haya yote yanaendelea hapa, naelewa. Nilimwomba mke wangu anisamehe bila kumwambia nilichokosea, nikijua the day atakapokuja kugundua nilichokifanya, huenda hii ndoa isingekuwepo. Nimemwomba Mungu sana, naenda kanisani, nafunga na kuomba, nikamwambia Mungu nisaidie,
Sijawahi kuona watu wanafiki in my life.
nisaidie,
Anajivika ngozi ya kondoo lakini ni mbwa mwitu.
nisaidie,
Hili chozi ni nafsi na msuta, sababu kila siku anayoyasema ndivyo anasema hata kwa rafiki zake, eh?
nisaidie.
Kwamba aonekane yeye ni mkweli, lakini ni fake. Huyu mwanaume huyu simuone hivi, hajui.
Kwa nini tumekuja hapa?
Hajui.
Mwamvita.
Kuna haja ya kuomba Roho wa Mungu kutawala. Tangu niliposema ukweli wa dhambi,
Wote wawili mnatoa machozi. Swali ni kwamba mtasameheana au hamsameheani?
mimi sidhani kama nina kitu cha kumsamehe.
No.
Mimi ndiye ninaomba radhi.
Mwamvita, utamsamehe au hutamsamehe?
No. Excuse me. Samahani. Sikudhamiria, lakini sipo tayari kumsamehe. Sipo tayari. Bye.
Hivi kweli huyu mwanaume amepigwa na mwanamke kibao kikali kitakatifu namna hiyo?
Kanyukwa. Kabisa.
Wanaume, mimi nafikiri inabidi niongee na huyu dada anifundishe. Wanaume sometimes wanaudhi, inabidi tuwashughulikie.
Lili, usijaribu, kuna vitu vingine
Hata wanawake wana
No man,
ukijaribu nyumbani.
no.
this man, this
No, when you say
Anti, hasira, hasira.
mama, this guy cannot do this. Katika wanawake wote duniani akaona sister yake ndio fresh wa kucheat naye. Kweli alistahili kile kibao. Karibu, karibu sana katika Women Matters. Naitwa Lillian Mwasha na siku ya leo Women Matters tuko Double Tree by Hilton iliyoko Masaki. Nitakwambia mambo mengi kuhusiana na hii sehemu, lakini tunadhaminiwa. Mdhamini wetu mkubwa anaitwa Zuri House of Beauty and Spa. Tumedamshi namna hii kwa sababu ya Zuri House of Beauty and Spa. Wanapatikana pale Dar Free Market, ghorofa ya kwanza kabisa. Ukipanda utakutana na mambo mazuri na mazuri sana. Hakikisha kama unaipenda Women Matters unakwenda Zuri House of Beauty and Spa. Tukiongelea kuhusiana na Double Tree, Double Tree tulipo hapa tuko katika conference room, ni chumba cha mkutano. Chumba hichi cha mkutano unakipata kwa dola 35 tu kama full day conference package. Mkiwa watu 20 na zaidi ni 35 US dollars ambao unapata 2 tea breaks, welcome tea, coffee pamoja na lunch. Beautiful, na AC na kila kitu, tea break ya kufa mtu. Half day conference package inaanza na dola 30. Unapata welcome tea, coffee, alafu unapata tea break moja pamoja na lunch buffet nzuri kabisa. Sehemu ya kwenda kufanyia mikutano si nyingine bali ni Double Tree. Asante sana kwa Kezena Sapi ambaye ni conference manager wa Double Tree na of course Florenzo Kirambata ambaye ni group director wa sales. Ninaanza Women Matters ifuatavyo. Mambo zenu washikaji zangu. Shikamo mama, shikamo mama. Nyie sio washikaji zangu.
Marahaba.
Shikamo mama. Shikamo Aunt Sadaka.
Marhaba mama.
What's up, what's up? Mzima. Hi doctor.
Yes, sana.
Mzima. Babysky, how are you?
I'm fine.
Pearl, mambo vipi?
Poa poa.
Ehe, Kaka Max, what's up? Kaka Max unapendwa. Anyway, e bwana, hii movie mmeiona vizuri, hii video. Mimi kidogo imenichanganya na nataka tuianze kuiongelea. Huyu mwanaume, yani nimeshangaa, mwanaume amecheat. Mwanaume kucheat, mwanamke akamwambia ukitaka nikusamehe, cha kufanya nieleze kila kitu kilichoendelea. Mwanaume akaanza kujichanganya changanya. Are you sure my wife you want to hear this? Yes. Please tell me what you did. Kaka akaanza kutiririka, lakini aliyotiririka ni makubwa sana, kwa sababu kumbe amelala na dada yake. Sijui unanielewa, yani shemeji yake. Mwanamke kachanganyikiwa, mwanamke kamgeuzia kibao mama. Mwanamke akasema basi siwezi kukusamehe tena. Mimi swali langu, na ndio maana nataka tuiongelee, kwa nini huyu mwanamke alimchokonoa mume wake aseme ukweli akimwahidi kwamba atamsamehe? Mama Terry.
Unajua, mara nyingi hutokea kwamba mtu anapoomba msamaha basi ujue unamsamehe kwa kitu gani. Sio kusema tu kwamba nimekukosea naomba unisamehe, alafu unasema sawa nimekusamehe. Umenikosea nini? Niambie ulichonikosea na mimi nione kama kweli lile ni kosa. Alafu ndio ije mambo ya kusameheana. Hasa ile sio kumchokonoa. Maana mwanamume alianza kuonyesha mwenyewe kwamba kuna kosa alilomkosea mkewe na kumwambia mke wangu, nikikuungamia, nikikwambia ukweli utanisamehe. Sasa ungama. Sasa mwanamke kusikia kwamba ni dada yake, ikawa tena nanga zikapaa.
Sasa kwa nini alimwahidi mwenzie? Kwa nini alimwahidi mwenzie kwamba niambie kila kitu nitakusamehe? Kama alikuwa anajua hana kifua, kwa nini alitiririka? Kwa nini?
Mimi naiangalia kutoka engo ya wakati mwanamume anaongea, mwanamke alihisi kabisa kwamba kuna baya mume wangu amefanya. Na kama kuna baya mume wangu amefanya, ngoja nilisikie, kwa sababu unajua unaponiomba msamaha sijui ninasamehe kitu gani. Alafu baadaye nikaja kujua kwamba hiki ndo niliambiwa nikisamehe. Unaweza ukajiona mjinga. Ni vizuri unapoamua kutoa msamaha, ni lazima ujue kilichopo. Lazima kwanza uunderstand the situation, sawa? Alafu pia huyu ambaye unampa msamaha, mahusiano yako ni mazito ya namna gani? Na hapa tumeangalia ni mahusiano ya mke na mume. Manake wakati tukiwa tunaongea kabla hatujaanza kurekodi, Max alisema inategemea msamaha unaotoa kwa nani, sawa? Sasa huyu dada ambaye dada yake ametembea na mume wake, Alihisi pia kwamba mume wangu inawezekana ananiomba msamaha, ametembea na mwanamke mwingine, sawa. Na unajua inapokuwa ni mtu mbali na wewe, haina, ndiyo ni ngumu, lakini sasa inapokuja kuwa your own blood, sawa. Sasa hapo ndipo pale ambapo kuna mahali fulani panaguswa, panavutwa, alafu unaanza kujiuliza kabisa, yani mume wangu hakuona wanawake wote, amemuona dada yangu. Alafu sasa kwa sababu huyu ni anakujua vizuri, ni ndugu yako na yeye ni mkubwa kuliko wewe, unajaribu kuimagine yeye ufahamu wake ni mkubwa kuliko mimi, kweli dadangu anaweza kunibetray? Kwa huyu mwanamke this is too personal. Naomba niseme kabisa wazi, kwake yeye ameichukua is too personal. Hataki kumwangalia kwamba ni mwanamke mwingine, lakini huyu ananihusu mimi. Kama dadangu alitakiwa aniprotect mimi, na kama ananiprotect, aniprotect mimi na familia yangu, na familia yangu ni mume wangu. Inaumiza zaidi pale ambapo mtu ambaye ni wa karibu sana na wewe, ambaye anatakiwa kukuprotect, huyo huyo ndo anakubetray. Ndo hapo tunaposema kwamba wakati ukiwa unaangalia hii situation ni ngumu sana, kwa sababu the betrayer ni the close person, ni mtu ambaye unategemea kupata protection kutoka kwake. Kwa hiyo sio tu amekubetray, lakini kuna part fulani ya ubinadamu pia unaona kabisa, no, this is not fair. This is not fair.
Lakini
Usaliti hapo, usaliti umekuwa mara mbili.
yeah.
Usaliti, mume kamsaliti mkewe, lakini na dada naye kamsaliti mdogo wake. Sasa hawa wasaliti wawili, huyu mmoja ndiye anaomba msamaha, dada msamehe mume. Hapo hapo anapomsamehe mume, kuna na mke, na yule mwanamke ambaye katembea na mume ambaye ni dada yake. Sasa ule usaliti hapo umezidi, ni ngumu.
No, lakini mimi swali langu jamani, swali langu kwa Dr. Mwaka ni kwamba kwa nini huyu dada alitetereka na kumwambia mumewe niambie kila kitu, kama alikuwa anajijua hana kifua cha kubeba? Because when you tell someone tell me everything, inakuwa kama okay, hii ndio fursa ya mimi kusamehewa. Kwa nini baada ya kuambiwa kachomoa? Kwa nini?
Okay.
Yeah.
Uzito wa kusamehe unategemea na uzito wa kosa lilivyochukuliwa. Wakati mwanamke akisema niambie kila kitu, naamini hakuwahi kuimagine kabisa kwamba itatokea mtu katika familia yake.
Kabisa. Yes.
Kwa hiyo alikuwa yuko tayari kwamba vyovyote itakavyokuwa nitasamehe, lakini haikuwahi kucross kwenye mind yake kwamba it might be in within the family.
Dada yangu, dada yangu ndio.
Kwa inapokuja habari ya dada akapata shock, nafikiri ana haki ya kueleweka kwamba yeye hakuwahi kufikiria kwamba okay, wewe mume wangu ni mchafu, lakini si uchafu huu. Kwa anapokuja kusikia uchafu wenyewe kumbe ndio huo, kwanza haamini. Jambo la kwanza anaweza kufikiria kama anadanganywa hivi. When it comes akaamini, halafu akashindwa kusamehe kwa wakati ule, nafikiri ana haki ya kueleweka. Lakini with time naamini mwanamume akiwa anaweza kutekeleza majukumu yake sawa sawa, bado anaweza kusamehewa.
Dr. Mwaka, mimi natamani kuchokoza kidogo.
Hebu mchoko.
Majukumu sawa sawa. Ushakosea. Ushakosea, sawa, ushakosea.
Yes. Yes.
Halafu tusiangalie majukumu ya kwako kama mume. Nataka tuangalie responsibility ambazo zinakuja na hii dhambi ambayo tunaiongelea.
Ndicho nilichozungumza.
Ah, okay.
Majukumu ninayotaja mimi hapa ni majukumu ya kutumikia kifungo cha lile kosa lake. Kama ni kifungo cha nje, kama ni kifungo cha nje,
Hicho.
Kwa ndo nishaingia kwenye kifungo.
kama ni jela miaka 3, kama ni kwenda kusafisha hospitali, kama atakuwa tayari kutumikia kifungo cha hilo kosa alilolifanya, naamini with time atasamehewa.
Kifungo atakachopewa na nani?
Kwani ni lazima nitumikie kifungo?
Kifungo atakachopewa na mkewe.
Na huyo aliyemkosea, yes.
Ni lazima nitumikie
Kifungo atakachopewa na mkewe.
Yes.
Msamaha unakuja kwa masharti.
sana.
Mimi nafikiria vitu hivi, nafikiria kwamba kwanza I think kibinadamu ni makosa kusema kuweka levels kwenye forgiveness.
Yes.
Yeah. I think ni labda tuseme tu kuomba nguvu ambayo iko juu yetu ya Mwenyezi Mungu kutusaidia kwamba ukiniambia mimi kwamba hata kama umekosea vipi, niko radhi kukusamehe. Umeniandaa kukuambia ukweli. Hainifanyi niwe mkosaji kila siku. Alafu kingine, Unajua kosa likishakosewa alafu likaelezewa kama kosa fulani katembea na fulani, huwa tunaishia hapo, tunatengeneza judgment, watu wanauana, wanaachana, stories zimeisha. Lakini tukichukua muda kidogo tu kufanya uchunguzi, kujua zaidi, wait, Max ametembea na dada yake Lulu, huyu ni mke wake Max. Nini kilitokea? Huenda dada yake Lulu na alimkuta kwenye kona ambayo kibinadamu
haiwezekani.
Sijui mnaelewa?
Yes.
Alimnywesha pombe, alifanya chochote, kuna kitu kilitokea. In fact, baada ya dhambi kufanyika inamuuma Max kuliko anavyoweza hata kuiombea msamaha. Lakini mtu pekee mwenye ridhaa ya kuisawazisha ni Lulu. Dada yake Lulu tunavyoongea ni mjamzito.
Ah.
Hapana.
Okay. Let me speak. Let me speak. Oh, Lulu is about to attack me. Hold on. Ngoja kidogo.
Yaani unaleta
Let's just
yaani una
Can we, kwa sababu yeah, guys, wanasema hivi katika matendo hayo mara nyingi sana ujauzito unatokea.
mjamzito
Yes.
Na mara nyingi sana unatokea pale ambapo hauko hata tayari. Ngoja kidogo, ngoja kidogo, subiri kidogo.
Ndio.
Ni level ipi? Kwa sababu tukisema kwamba bana mimi msamaha bana unategemea. Dada yangu mimi ana ujauzito wa mume wangu, kwanza namuua dada, namuua na wewe mwanaume, nachoma na hiyo nyumba, naondoka na mimi najiua. Sijui umenielewa?
Unaweza ukasema hivyo kweli?
Sasa yani kesi za hivyo zimetokea nyingi.
Yes.
Ndio.
Umesolve kesi, huenda umeiangamiza, lakini kuna root ya kitu fulani labda kitatokea somewhere wakati mwingine. Ametoa point Dr. Mwaka. Ukiniambia uko tayari kunisamehe kabisa, na nikakwambia hili jambo huenda hutalisamehe. Yaani nimekuwa alert kwamba yo kuna Yani kama ukiweza naomba tusiliongee.
kubwa.
Ikikupendeza nisamehe tu.
Samehe tu.
Yani the details. Na yani najisikia vibaya kuliko hata dhambi yenyewe.
Yeah.
Si umenielewa?
Sasa inaumiza pale ambapo mimi nakusameheje tu kama sijui details.
Subiri, subiri guys. Twende pole pole. Kwa hiyo tayari umekuwa wazungu wanasema premeditated. Umeandaliwa kwamba yani utakalolisikia sio la kawaida.
Yeah.
Lakini ukiendelea kuniambia sijali liko katika ukubwa gani, nitakusamehe hakika.
Ni kwa sababu nakuwa na nataka pia kujua what happened.
yes, Pole pole, twendeni pole pole. Ukishaniweka kwenye makubaliano ya hivyo na mazungumzo ya hivyo, kwanza unaniandaa kufunguka. Lakini remember umeweka ahadi.
Yeah.
Na nitakuomba kama kuna kiapo, kama kuna kushikana mikono, nataka nikwambie hili jambo. Nataka nikwambie.
Basi sitaki uniambie.
Right.
Sitaki uniambie. Sitaki uwe msamaha. Ukae hivyo hivyo hatujui, sijui kitu.
Kwa baada ya jamaa kusema na akamwambia dada yako ana ujauzito.
Kumbe kuna dada yako ana ujauzito pia.
She's shaking.
Yaani you feel
Anatetemeka. Umeelewa? Kwa hiyo katika level ipi? Katika level ipi? Hata katika imani za dini. Katika level ipi unaweza kufika mahali ukasema hii sitasamehe?
nimekusamehe,
Kwa sababu tunaposema hivyo tunakana hata imani ya Mungu. Tusamehe makosa yetu
kama tunavyowasamehe waliotukosea.
Na tukimwambia Mungu kwamba bana mimi hapa usinisamehe, nimejizingua vibaya. Mimi bana mimi kama ni moto nichome, kama ni nini, kweli kabisa hakuna namna ya kuweza kunisamehe. Hii Mwenyezi Mungu wewe niachie tu yani.
Kuna ile tusamehe 70 saba mara 70.
Kuna ile mwanamke anataka kujua. Ilikuwaje?
Amejua sasa.
Ilikuwaje? Yani ilianza vipi mpaka hadi Kwa dada yangu.
Kwa hasira yake, Wait, wait. Kwa hasira yake amesema kitu dokta. Kwa hasira ya mwanamke au mwanaume, ukishajua kwamba ni dada yako, sidhani kama una nafasi ya kujua details zingine zozote zile.
It's too much.
Lakini wapendwa, let me ask you guys something.
Yani imeshafika level kubwa sana, you don't need nothing.
Yani imefika level kubwa sana.
We are talking
Sasa
Yani huwezi kumuuliza ehe, kwa hiyo mlifanya no.
Hata huulizi swali la pili.
No, no, no.
No.
No, nitataka kujua.
Aha.
Kwa sababu Max, kwa sababu nitakuwa na amani kutaka kujua je.
Oh my God, utakuwa na amani?
Huwezi kupata amani.
Je, subiri, subiri.
Hakuna amani hiyo.
Kwa mimi ninaweza nataka nijue ni kitu gani kilikusukuma mpaka je, ilikuwa ni dada
Mwache yeye amejisemea nafsi yake mpaka uende na dada yangu.
No, alafu
yangu ndiye aliye
Point ni kwamba
kingine ambacho wait,
nani kitu kama hicho, ama mume wangu ndio alianza kumfuata dada yangu?
it doesn't matter. So ukishajua inakuwa vipi?
Ha?
nikwambie kitu. Tunasema tu Mungu aepushie mbali. Hautakuwa na sekunde moja ya kutaka kujua details zingine zozote zile.
Kwanza kama una kisu mkononi unaweza kumchoma nacho, kama uko jikoni unakaanga mboga
Kibao kibao
Kibao tu.
utamwagia usoni.
kwanza.
That is the reality.
Yeah.
Yani pale alivyomslap, yani pale ile
Kibao.
Kile kibao ilikuwa ni sawa kabisa.
ilikuwa ni kama ilikuwa sawa kabisa.
That's the cheapest she could do.
Lakini sasa huyo ni dada.
Lakini
Kuna kesi imetokea, nilikuwa nasoma wiki 2 zilizopita. Mama mzazi kazaa na mkwe wake.
Hey. Okay.
sasa hiyo unasamehe, yani mimi sasa hiyo sitaki.
Yaani mwanamume ametembea na mama wa mke wake na amempa
Wanakuambia ukistaajabu ya Musa.
Utaona ya Firauni.
ujauzito. Na sasa bwana, mama ni mjamzito.
Huyo mama tukapime akili. Hiyo sidhani kama ni sawa.
Mama kabisa, ni kweli kabisa.
Hiyo ni ya kupima akili.
Sio kitu cha kusema tu.
Nimekuelewa mama.
Staajabu ya Musa.
Anyways, kuhusu huyu msichana, mi nadhani tangia mwanzo alisema kwamba nitakusamehe tu. Haikutakiwa iwe hivyo. Ilibidi kwanza, kwa sababu huwezi ukafanya ahadi, ukamwahidi mtu kitu na wakati huo hujajua bado iko kitu ni kitu gani. Umeona sasa amekuja kusikia tena kumbe alikuwa analala na dada yake, ikaja ikawa ni issue nyingine. Alafu kitu kingine mimi siamini kusema kwamba eti labda huyu mwanamume amekosea, sijui alikunywa pombe, sijui alifanya nini. By the end of the day hamna excuses. Inabidi mtu take responsibility for what you did. Wewe unakuja unasema kwamba eti yani wanawake wote huko nje unakuja unalala na dada yake. Alafu unakuja unasema eti sijui ni pombe, sijui ni nini. Mimi siamini kama mtu anaweza akanywa pombe akarukwa na akili kiasi cha kwamba eti ajielewe anachokifanya. Umeona kuna kitu ambacho pengine kilikuwa kinaendelea kwenye akili yake tangia mwanzo, alikuwa anamwangalia dada yake ama whatever. Lakini haiwezekani tu umekunywa pombe then ukafanya kitu ambacho it is out of, yani it's not you completely. Imekugeuza I don't
No, but you know, that's a good thing, Pearl.
kiasi hicho. No, I don't believe in that.
But let me ask you something. We are busy, tuko busy tunaongelea huyu mwanaume. Lakini dada yako inakuwa vipi? Because, you know, because yes, tuko, yeah.
Kabla hatujaongelea huyo dada, mimi naomba nipingane kidogo hapo. Kuna vitu wazungu wanaita actions under influence. There is no way. Kuna vitu unaweza ukafanya na pombe, dawa za kulevya na vitu vingine vinahusika kwenye mambo kama haya. Shemeji yangu ananitaka, natoa mfano.
Ndio.
Na anajua mimi napenda kunywa pombe, especially on the weekend. Na mara nyingi mke wangu anafanya kazi labda shift ya usiku. Tunakaa na shemeji. Na anajua huwa nikinywa pombe I lose.
Na anakupa pombe.
No, pombe ipo ni nyumbani kwangu. Nakunywa mimi. Huyu shemeji yangu anakaa kwangu. Ananitaka na anajua kabisa there is no way mimi shemeji akiwa hajanywa pombe I can even dare talk about this. Lakini huyu akishakunywaga pombe he loses it. But he remembers everything. Kesho asubuhi. Kwa hiyo yes, ipo.
Ana lose lakini kesho anakumbuka.
Wapo watu wa hivyo.
Hajaluzi huyo.
No, no guys.
Alikuwa anajua.
Ama ana lose control.
Unajua kitu ambacho kitu
Ha lose memory. Ana lose control.
tunapingana, ngoja twende polepole. Tunapingana na kwanza vitu kama pombe vinaweza kufanya nini. Kwanza tukishapinga hivyo then I think tuna issue.
No. Nasema hivi,
Vinaweza vika influence,
Tukubali kwamba kuna
una lose control, sio una lose
ni kweli. Vinaweza vika influence.
ukiwa under the influence
memory.
Yeah. You may do something ambacho
Unaweza kupata
ambacho hukuwahi
pengine ya
Utegemee.
Max,
kufikiria unaweza kufanya.
lakini
Yeah.
let me help it here. Tuongelee facts. Achana na habari ya pombe. Sawa?
Pengine haikuwa pombe.
Wanaume sio nature yetu kukataa tunapotakiwa na wanawake. Na hii alianza dhambi baba yetu Adam. Ibilisi alienda kwa Adam kwa tunda akashindwa. Akaenda kwa mwanamke akaweza. Alafu mwanamke alivyoenda kwa Adam akaweza.
Akaweza. Yeah.
Kwa hiyo tukiachia pombe naturally, whether wanawake wanapenda, whether wanawake hawapendi, Ikitokea dada yako, rafiki yako, shoga yako amenitafuta sana, ana nafasi kubwa sana ya kunipata.
Mwenyezi Mungu usaidie.
Stability yangu ni ule uelewa wangu, responsibility zangu. Mimi ni mwanamume, nipo kwenye ndoa yangu, I cannot do this. Lakini naturally huwa hatukatai. Kwa hiyo tukitaka tuangalie katika engo hiyo, inabidi pia umtazame dada yako alifanya vitu gani hadi kuja hapa.
Thank you.
Yes.
Lakini tukija kwenye kiswa tayari limeshafanyika tayari, na anayeomba forgiveness ni mwanamume, mi nafikiri hapa mwanamke hajawahi kushindwa kusamehe kwa kosa lolote.
Kitu kingine pia, huyu mtu amefanya na yani ili kosa limetokea mara ngapi? Was it only once? Ama limetokea mara ngapi?
Haijalishi.
Yani what I mean ni kwamba tukisema tukiongelea kwamba ni kwenye under influence.
Pearl, when it comes to this, haijalishi umefanya mara ngapi, umefanya umefanya.
Tukiongelea under influence kwamba okay, ilikuwa labda mara moja ilikuwa ni under influence. Si ndio?
Labda ilitoka mara moja tu.
Pia Lili, pia
Yeah, Pearl, naomba mic.
natamani sana kujua lilianzaje. Ni mwanamme alilianzisha au kulikuwa kuna hearsay? Sawa. Kama ni mwanamme alilianzisha, mi naomba niseme mwanamke kwa mume wako alikuwa amebeba mzigo ambao hakuweza kuubeba, kwa sababu angeweza kunyamaza. Na kama hichi kitu kilitokea kati yao, sawa, hichi kitu kilitokea kati yao, angeweza kupotezea. Si mtoto huko mbele, tutapima DNA huko mbele bwana. Lakini narudi kwenye nafasi ya huyu mwanamme, he felt remorseful kwamba Mungu wangu, I did this, na mbele hili ni pembe la ng'ombe, haliwezi kujificha. Sasa kuliko ije ifike huko alafu ije kuwa balaa, mimi ni afadhali let me come out clean. Kwa hiyo Lili, kama huyu kusema kwa kweli kabisa, hii ya kuendelea kumweka kwenye kifungo sio sawa, sio sawa. Huyu mwanamme amefeel ule mzigo alionao, akasema please let me take, wacha ni ucheue mke wangu, na kuomba nikwambie nina balaa, na hiyo balaa itakuumiza. Natamani kuiweka ndani, lakini kwa jinsi mimi na wewe tulivyo, hiyo situation ilivyotokea, nikiendelea kukuficha ndo nazidi kukubebea dhambi. Kwa hiyo ningetegemea uelewa from this woman, sawa. Inawezekana anaweza kushindwa kusamehe hapo kwa hapo, sawa, au anaweza akaamua kabisa sitaki kusamehe. Hicho ni kitu kingine. Lakini ukirudi kwenye situation ya huyu mwanamme, naomba niseme kweli, najua wanawake wengi sana watanipinga on this, but the truth, kwa sababu huyu mwanamme ameshindwa kubeba huu mzigo, manake ni kwamba ana regret alichokifanya. Na tunaposema kwenye process ya kusamehe, angalia, je, huyu mtu yuko tayari kusamehewa na kusahau, kusamehewa na kusameheka?
Kusameheka.
Huyu mtu yuko kwenye position ya kusameheka. Kwa hiyo huyu mwanamke anapozidi kubeba huu mzigo, yeye mwenyewe ndiye anayezidi kujiharibu, kwa sababu kwanza atakwenda na stress nyingi za kupitiliza, atapoteza mtazamo wa kuwa mke. Kila wakati haya mahusiano yatabaki kuwa jinamizi ndani ya ndoa yake. Kwa hiyo achague moja. Kama hawezi kumsamehe, ni kwamba anaamua mwenyewe ndoa inakufa. Kwa sababu in the long run, Lily, kwa maumivu haya
Lakini pengine Sadaka, pengine wala sio kama mwanamme, ukiangalia kwa mtazamo mwingine.
Lakini
Inawezekana pia pengine mwanamme sio kama kajisikia vibaya, ndio anaungama kwa mkewe. Tulia, tulia, tulia nimalize, tulia nimalize.
Mama Terry, kibinadamu.
Kweli. Labda amehisi vitajulikana, labda ameshahisi patajulikana,
Pengine dada labda amefika mahali anasema mimi bwana inabidi tu nimwambie ndugu yangu, nimwangukie ndugu yangu.
anajihami.
Hali ilivyokuwa sasa hivi mimi naona tu mdogo wangu ataumia, nitamuua sana kwa uchungu, lakini nikamwambie. Sasa mwanamume anaona kujihami, hili linajulikana, niseme hivi.
ngojeni niwaambie kitu kimoja.
Mimi naomba niseme kweli.
Vinawezekana vyote hivyo, vinawezekana.
Naomba niseme kweli. Naomba niseme kweli. Kosa limetokea, unalisikia kutoka kwa nani na kwa namna gani?
Yeah.
Pia no, Mama Terry,
Si amewahi?
Ngoja tumpe
umelisikia kutoka kwa nani na kwa namna gani? Pia linaingiza maumivu tofauti.
Yes.
Lakini you get this straight from the horse's mouth. Huyu mwenyewe ametoka, hata kama kulikuwa na pressure ya blackmailing huku kutoka kwa dadako. Na pia Umwangalie huyu mwanamme, inawezekana kabisa amegundua kosa alilolifanya. Huyu dada wa huyu mwanamke anataka sasa kumkamata amfanye mume, umeona? Na huyu mke anajua, huyu mume anajua kabisa nisipoliweka hili wazi, huyu dada atanishinda huyu, umeona? Kwa hiyo mpaka anaamua kujilipua na kumwambia mke wake, huyu mwanamme amewaza vitu vingi sana. Jamani, tusiliangalie juu na tusiangalie tu maumivu, twende tukaangalie huyu mwanamume alikuwa pamoja, ndio ameshakosea, sawa, alikuwa mpumbavu, akashindwa kusimamia commitment yake, lakini ile ya kwamba sitaki huyu mwanamke aendelee kunihold ransom, mimi nipoteze mapenzi yangu kwa mke wangu. Na inawezekana pia ni mimi nilimtongoza. Mimi nilimtongoza, nikajua tunaweza tukapiga juu juu yakaisha, kumbe mwenzangu amenitega, amepata mimba makusudi. Hiyo pia ipo.
Na pengine sio makusudi,
hata kama bahati mbaya tumekwenda tayari mimba imeshatokea, na jinsi ninavyokwenda hii itakuja kuharibu ndoa, wacha nijisalimishe. Kwa hiyo salama yangu manake ni kwamba nasimama between the two choices here. It's either naweza kupambania ndoa yangu mpaka mwisho, au inawezekana maneno haya ndio itakuwa mwisho wa ndoa.
Aunt Sadaka, mimi nina swali. Tukiwa kama wanawake tunajijua kabisa tuna mioyo midogo. Why, kwa nini utafute shida? Yaani kwa nini tuwezi kusamehe bila kutaka kujua details?
Ni nature ya binadamu. Ni nature ya binadamu. Ni nature ya binadamu.
Lilian, mimi naomba nisaidie.
Ni nature ya binadamu. Hapana. Huwezi Lili.
Mlilala hoteli gani? Kitanda gani?
Kuna some deeper details. Ngoja Lili, ngoja Lili. Hapo ngoja Mama Terry.
Those are deep details.
Yeah, those are deeper details.
Usiseme mwanamke ana moyo mdogo.
Sababu
I think pia kingine wanawake
hawana moyo mdogo. Hakuna mwanamke mwenye moyo mdogo. Moyo ni moyo.
Naomba niseme hichi kitu. Hakuna kiumbe mwenye moyo wa mkubwa au mgumu au tough
kama mwanamke.
Sawa, sawa.
Sio moyo mdogo.
But we're sensitive, my friend.
Ngoja twende pole pole.
Wanaume sensitive zaidi.
Let me say this.
Pia vile
In fact, mfano wa dokta mwanzoni, how hata the first spread ya dhambi duniani Ilianza hivyo.
ilianza kwa Yesu.
It is because of power ya kuconvince, power ya
ya mwanamke,
ushawishi, nguvu ya ushawishi, hatari kabisa,
nguvu ya ushawishi, uwezo wa kuamua ambao leo tunasema ni wadhaifu, lakini sio Kama wanawake wangejua kwamba sio wadhaifu, hili jambo lingeweza kuwa, haya mambo yangekuwa yanaenda tofauti.
wadhaifu.
Mimi nina mtazamo tofauti kidogo. Ukisema tu nimetembea na dada yako, kisu. Umeona? Kwa sababu sidhani kama atataka kujua. Sidhani kama kuna dakika mbili za kusema wewe nilikuwa nimelewa alafu no.
subiri, yes,
Tumeelewana? Lakini mwanamke huyu atakapoamua kwamba kwanza mimi naona katika picha hii kwamba nitakapomwambia huyu nimetembea na dadako, kama dokta alivyosema, akiingia ndani akabamiza mlango, akajilokia kwa ndani, I will understand.
You have to understand.
I will have to. Lazima nielewe.
Unaelewa?
Lakini wewe ina mipaka.
Twende pole pole.
Sio mwaka mzima.
Subiri basi. Akipasua simu, akavunja vunja vitu vyangu Yes.
cha msingi katoe bastola ili asijilipue. Nenda ndani, toa pistol, ficha mbali.
Yes. Lakini sasa tunaporudi sasa
kujiua ndani huko.
Ndio nasema nenda katoe pistol, katoe kama kuna kamba, awe salama.
Hakikisha yuko salama.
Usimwache.
Lakini atakapoamua baada ya masaa 4 akatoka, amelia, amenyamaza. Ananikuta mimi nalia bado. Akakaa pembeni.
Mwenyezi Mungu, mwanaume aliye.
Yes. Yes, amekaa kwenye kochi la tatu.
Wako wapi?
Kakaa kwenye kochi Simuona kwenye video alikuwa analia.
Wapo wengi sana.
Bwana.
Kakaa kwenye kochi la tatu akaniuliza nini kilitokea. Si tayari kuna roho ya maridhiano. Kuna, kwa sababu yani kosa kubwa huwa sio kosa guys, ni namna tunavyoridhia haya mambo au tunavyodili na haya mambo. Unaweza ukaambiwa kwamba alifanya dada yako ndo alifanya hivyo na ni ukweli. Ngoja tuende pole pole, tuende pole pole. Ilikuwa ni initiative ya dada yako. Hili jambo limekuwepo miaka 4. Kila anapokuwa anakuja likizo kwetu, analibipu, mimi nakataa.
Yaani mke wangu, ngoja nikuonyeshe.
Na ushahidi huu hapa.
Tangu mwaka 2014
Na hujaniambia.
Na kwa nini kusemaga?
Kwa sababu nilijua hivi, kwanza hupendani na dada yako. Pili, the moment ningeyafungua haya mambo, hizi familia zisingeelewana.
Wao ndio ukalala naye 2015, ukalala naye na 16,
No, sikufanya hivyo. No, sikufanya hivyo. Subiri basi, subiri.
Sasa inasaidia nini miaka yote kama ulikuwa unaweza kukataa, mwaka huu kalala naye imekuwaje?
Kwanza sijalala naye. Yes, kwanza
Imekuwaje? Siku zote uliweza, Alikuja kwa sura ipi?
Narudia. Tunasema yale yale kwamba hata level ya perseverance kwa mwanaume inapokuja kwenye swala la mwanamke, kama akiweza kuvumilia miaka 3 kwenye majaribu akayashinda, mheshimu mno.
Mheshimu sana. Sio mitatu.
Yaani mimi nasema hata mwaka mmoja ameweza kuvumilia.
Mwaka huu?
Mimi sitamheshimu. Mimi sitamheshimu kama ameweza kuvumilia miaka 3 4 akaanguka, sitamheshimu kabisa.
Mama Terry, Max, naomba nitoe one highlight. Natamani wanawake tungeweza kusikiliza maono au mtazamo wa hawa wanaume. Kwa sababu namna pekee yake ambayo tunaweza kupona na namna pekee yake ambayo tunaweza kuchanganua tukiingia kwenye hizi challenge ni kujua mwanamume anawaza nini. Sasa tusiangalie Mama Terry, yani unajua wamenifungua macho kwamba
Na mwili wake unafanya kazi ya namna gani? Hatujui.
Sana.
mwanamume uwezo kama ana uwezo wa kuvumilia, mheshimu sana. Umenielewa?
Mm.
Yani neno dogo tu, kama ana uwezo wa kuvumilia, mheshimu sana.
Mheshimu sana.
Kwa sababu nakumbuka alisema Dr.
Yes.
Mwaka, sio tabia ya kiume
That's the
Yes.
Yes.
thing, yeah.
Ya kuvumilia.
Naomba niongezee hapo.
Ya
Yaani
Naomba niongezee hapo.
kuvumilia.
utakiwe na binti
Naomba niongezee hapo.
utongozwe,
mrembo akufatefate
Naomba unakataa
Kama si mrembo.
na uendelee kusema no.
mwaka mzima. Haijalishi.
Kama si mrembo.
Hata tunasema tu, lakini
hata kama si mrembo, labda Mama Terry, labda ana mwanya
Atakuwa na kitu chavutia.
Kama si mrembo.
labda anamwanya.
Mimi nafikiri anaweza kuwa na mwanya na nywele
Ana mwanya.
kipara.
Niseme hivi, ukitaka kuangalia uzito wa hili jambo, dokta atanisaidia hapa.
Naendelea Max.
Maybe 98% ya wanaume tunaamini kwamba sisi tumeumbwa kutamani na kulala na wanawake more than one.
zaidi ya mmoja.
Tunaamini.
Ipo ndani mwenu.
Atakwambia hivi, wanyama wa kiume, kuku, mimea, kila kitu ndivyo
Mimea, vitu vyote vyote.
Wanajitetea.
kilivyo. Umenielewa? Kwamba sisi naturally ndivyo tulivyo. Lakini sasa tukirudi kwenye utu na maana halisi ya mapenzi au mahusiano au ndoa, then unaamini kabisa kwamba kwenye kuchovya chovya huko kuna consequences nyingi, na kwa sababu kama una makubaliano na huyu mmoja, lakini unafanya hivyo vitu bila yeye kujua na bila ridhaa yake, ni dhambi na ni vibaya.
Kubwa.
Kuna wanawake wako radhi. Mimi nakumbuka, ndio maana narudia kusema wanawake sio wadhaifu, wao ndo wanajifanya wadhaifu. Kuna mwanamke mmoja nilimsikia anaongea, anasema mimi we umetoa matumizi, umeleta hela, si watoto wamekula na nini, ah bwana we kafanye yako, usipate tu maradhi huko.
Are you serious? Now that's crazy.
Yes, wapo guys,
Wapo.
Wapo, wapo
tunakataa,
Wapo.
kabisa.
wapo wanawake wa hivyo kwamba
Wapo.
Wapo kabisa.
nikiamka asubuhi
So umempa go ahead.
Wapo kabisa.
Ni kweli anakupenda ama
tena niliiona hiyo kwenye TV nikasema wow.
Wapo kabisa.
Mark, the issue is either umempa go ahead, either hujampa go ahead.
Yeah.
If he's to do it, he's
Atakwenda.
He will.
going to do it.
Yes.
Whether you like it or not.
Ni kweli.
Upende usipende. Kwa
So you have to choose the way. Njia gani nikitumia angalau itapunguza punguza
au ataacha, maana kuna uwezekano pia wa kuacha kabisa.
au ataacha kabisa.
Huo uwezekano upo na
Upo mkubwa, lakini unatumia njia ipi?
naomba ni point Mama Terry. Mama Terry. Sisi siku zote watu tunaamini kwamba hakuna maridhiano kwenye mahusiano ambayo yanafikiwa mwafaka kwa jazba.
Ni kweli.
Hakuna hata kidogo.
Ni kweli.
Lazima watu wafike mahali wakae chini. Na mara nyingi tunasema kwamba yakifunuliwa mambo ya ndani ya nyumba za watu, dunia itapinduka kabisa.
Watu tutakimbia, watu tutakimbia.
Yes.
Yaani mtu anaweza akakwambia kabisa huyu alitembea kabisa na anti yangu kabisa. Lakini tulisema chonde chonde, yafungeni, yamalizeni, yaishe kabisa. Hayo ndio, hizo ndio principles za maridhiano ya asili tunayoyajua sisi. Kwa hiyo ukishaweka hasira na chuki, utatoka nyumba ya pili, utachukua simu, hey mama, Jennifer si amelala na mume wangu, muangalie na mimba yake hapo sasa.
Mimi sijui, mimi kwanza sikilizeni, namuua mama, na ukinibishia na wewe nakuua, namuua na ba mdogo, mimi sitaki kusikia kwa Irini nakufa.
Alafu najiua.
Si umeelewa?
Ni kweli, ni kweli.
Hey, hey.
Lakini
Such a drama.
Umeelewa? It's like wow.
Yes.
Na ile message imetumwa kwenye group la familia.
Yani ametoa exactly
Mama yangu.
kabisa
reaction ya kina mama.
Ya kwake.
Mama
Exactly.
Exactly.
sio wote.
Sio wote kwa kweli.
Sio wote Sadaka.
Majority.
Majority.
Sio wote,
Majority and they have to be
Na
Baadhi ya wanawake, baadhi ya kina
understood.
baadhi ya
mama.
Ametoa ya majority and they are supposed to
kina mama.
yes.
be understood.
Wako watu ambao
Na
Mimi naomba niongee kitu kimoja.
hawawezi kusema, wako wamama ambao hawawezi
wapo.
Yes.
Yes.
kusema
Yes.
Kabisa.
hata kwa mama zao waliowazaa
Yes. Yes.
Wapo,
hawasemi.
Yes.
wapo.
Yaani yeye mwanamke na mumewe ni wao wenyewe, hata kama mume amefanya kituko gani, wanayamaliza wao wenyewe.
Wapo.
And I think
Lakini pia wapo wanaume pamoja na kwamba sasa hivi kwa kizazi hiki wengi inapotea, lakini wako wanaume nafahamu kabisa, anakaa na mwanamke hata miaka 10, 20, 30, yule mke ukimuuliza mumeo anatembea, anasema naweza kula yamini, nipe msahafu niape,
Si atembei, yeah.
Wapo.
nipe Biblia niape. Na mume anatembea sana,
Ni kweli.
Ni kweli mama.
lakini mke anaweza akachukua hata msahafu akaapa nao, mume wangu hatembei. Kwa sababu mwanamme anasema mimi maisha yangu ya kipuuzi puuzi ni huko, sitaki mke wangu afahamu upuuzi huu, nitamuumiza.
Uko.
Wako wanaume wanaofanya hivi. Sasa wale na wako wanawake pia.
Na wanawake pia.
Mimi sitaki kusema ya wanawake kwa sababu kweli mimi Rioba, tunapozungumza wanawake, mimi yani inanitia ganzi, inatia ganzi kabisa nafsi yangu kwamba mwanamke umeolewa, mke wa ndoa, alafu unatoka kwenye ndoa yako unachepuka kwenda kulala na mwanamume mwingine.
That's very bad. Yeah.
Kweli mimi ndio maana sitaki kusemea mambo ya wanawake.
Kichefchef. Kichefchef.
Yaani mimi mwanamke ambaye kweli yuko kwenye ndoa na hajaweka wazi kwamba kwenye hii ndoa labda pengine mume wangu ni mgonjwa, maana kuna magonjwa. Mume wangu mimi, hata kwa mfano kwa Wakristo ndoa inaweza ikavunjwa, mume hawezi kujamiana na mkewe, lakini walioana mke hakujua, au baadaye mume akaja akapata maradhi ambayo yakamfanya hana uwezo tena wa kuendelea kuwa mwanamume, ile inaweza ikatenguliwa.
Kisukari na vitu kama hivyo.
Lakini kuna wengine anasema isitenguliwe kwa siri, mama yule anajisitiri kwingine. Hiyo mimi sisemei. Naosemea mimi ni mume haswa, ni rijali yupo na mkewe nyumbani. Mama yule anachepuka, anakwenda kulala na mwanamume mwingine. Yaani mimi hiyo inanipa kichefuchefu. Lakini wanaume kutokana na maumbile yao, mwanamume anaweza, nimeshuhudia mwanamume amechukua mwanamke tu, ameenda amekunywa pombe, yuko mbali na mkewe, kaenda kikazi kwenye mji mwingine, kenda chukua mwanamke. Sasa tumelala kwenye hoteli moja, ama tuseme guest moja hiyo, lodge moja. Usiku saa 10 za usiku, fujo, mwanamume anamwambia mwanamke toka, mimi nishakuitia gari, ondoka, ondoka, ondoka.
Are you serious?
Sasa mwanamke hataki kuondoka. Anaambia ngoja kupambazuke nini? Mimi nimeshajikosea, nimemkosea na mke wangu. Mimi wewe nipete mimi mume wa mtu. Jana nimekunywa pombe ndio nimekuchukua. Sasa chukua hela yako, ondoka. Watu wanasikia, tunasikia, maana ametuamsha, ametudisturb. Mwanamke akakataa kuondoka. Mpaka ikabidi sasa wahudumu waje waambie bwana, wa guest akaondoka. Kwa hiyo mwanamke akaondoka, akapewa hela yake na gari iko nje, ameitiwa gari. Kwa hiyo wako wanaume ambao wanafanya hivyo. Lakini wako wanaume ambao hawawafukuzi. Yeye anaona ndio najilipa, mke wangu si hayupo, mimi nifanye hivi. Mimi nasema siwezi kusema kwamba ni vizuri wanavyosema, kwa sababu mimi sishabikii zinaa nikasema kwamba zinaa ni nzuri. Lakini mwanamme anaweza kabisa mke wake asijue mapumbavu yake anayofanya huko, kwa sababu inaumiza, inaumiza sana.
Na ndio maana yes mama, na ndio maana nikasema kwani ni lazima kujua.
Mwanamke anapojua kama mume wangu mimi ana cheat huko, inauma sana.
Yeah. Ndio maana nikasema
Sasa wako wanaume ambao hawaonyeshi wake zao. Basi kama umezini, zini huko, usinionyeshe.
Mimi na mamangu naomba niweke vizuri hivi.
Ndio.
Ikiwa mwanamume Atafanya machafu yake to the extent mkewe akajua huyu ni mwanaume tunamuita ni bwege.
Ni bwege, tena bwege mtozeni.
Kufanya kile kitu ipo katika
Niandike bwege mtozeni.
Bwege mtozeni.
nature ya wanaume.
Yeah.
Zuia upendavyo, watafanya.
Ndio.
Lakini kufanya mpaka ujulikane, that is not nature.
Yeah.
That is your own stupidity.
Yeah.
Kweli kabisa.
Lakini vice versa is true. Mwanamke akishaenda nje ya ndoa yake, uwezekano wa kujulikana ni mkubwa sana, kwa sababu wanawake wanakwenda emotionally.
Yeah.
Yes.
Ni ngumu sana mwanamke uchepuke na uendelee kuwa unachepuka huko nje, ndani ya miaka miwili mitatu hujajulikana. Inatokea, but very rare.
Inatokea.
Lakini mwanaume anaweza akachepuka miaka 10, na ukisikia huko wanajiita wale mabaharia, wanamjua vituko vyake mabaharia wenzie.
Yeah.
Mabaharia.
Wanamjua. Lakini mkewe akiambiwa kweli na Mama Terry
Wana maji.
Anakataa.
anaweza akashika na msahafu.
Kabisa.
Yeah.
Kwa sababu mwanaume akishafika nyumbani au anavyo communicate na mke wake, huwezi hata kudhani kwamba anaweza kuchepuka. Sasa huyo ndo mwanaume.
Kwa hiyo issue ni kwamba mwanaume huruhusiwi kuconfess, kwa sababu kuna watu
Lakini mzinifu. Mzinifu.
I think
wanasema kwamba mwanaume ukikutwa unachepuka usikubali. Yaani hata kama umekutana na mwanamke kabisa, mmekutana hivi kitandani, kataa. Yaani mwanamume, kwa sisi wanawake tunaokuja, ndio hicho unachojua mimi.
Yes.
Yaani mwanaume siku zote you're supposed to say no.
Na mimi labda niliweke vizuri. Ni, sio
Sasa mimi mke ninayekuja na kuanza kuambia baby sikusamei mpaka uniambie ukweli. Na wewe mwanamke, mwanaume unaanza kutiririka.
Yaani
Alafu tulivyo we can interrogate very well. Alikuwa amevaa nguo ya aina gani?
umesema nikwambie ukweli.
ngoja.
But
Maziwa yake yako vipi?
Ngoja.
Sio nini?
Dada Lilian, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Na wewe unaanza kuelezea. What is that?
Hapa tu hiyo kesi iliyoletwa, acha mimi niweke vizuri.
Yeah.
Iko hivi, huyu mwanaume kueleza ukweli alifanya the very right thing, lakini kuna usemi unasema hivi, ni bora uongo unaoponya kuliko ukweli unaoumiza. Alipaswa apime kifua cha mkewe kwamba nimwambie yote kwa mara moja anaweza kuyabeba, au nitoneshe kidogo nione reaction, halafu nitoneshe tena.
Alafu niangalie.
Huu mzigo wa kujua kuwa ni dada yake aujue ndani ya wiki 3. Kama angeweza kupima hilo, angeweza kufanya. Kuna wanawake sugu, unajua namwambia na ataelewa. Kuna wengine si sugu, unajua tutamwambia na moto utawaka. Kwa hiyo nadhani bado mwanaume alikuwa na wajibu wa kupima uwezo wa kupokea wa mkewe. Huwezi kukurupuka tu. Kama unamjua mke wangu uwezo wake wa kuelewa mambo ni mdogo kiasi hiki, wewe ukamletea mambo ya PhD, hujamtendea haki.
True.
Lazima uangalie uwezo wa mkeo ni mkubwa kiasi gani kwenye kupokea mambo. Ndio maana hata kuna ile usemi wanaambia, nikwambia bwana, una kifua? So, unajua hiyo kauli huwa ipo sana, una kifua.
Unacho?
Yaani maana yake uwezo wako ni mkubwa kiasi hicho. So alikuwa na wajibu wa kueleza ukweli. Perfect. Lakini alikuwa pia na wajibu wa kupima uwezo wa mkeo wa kupokea. Je, anaweza kupokea zito kiasi hicho kwa muda gani?
Okay.
Angejaribisha hata kumwambia mimi bwana nimetembea, mke wangu nimetembea na best friend wako.
Mtu wa karibu karibu hivi.
Mtu wako wa karibu sana.
Wanamchokoza. Asiseme dada.
Mtu asingesema dada kwanza.
Yeah.
Mimi nimekwenda na mtu wako wa karibu sana, alafu amuone
Ishaumiza, lakini
Yeah.
Itakuwaje?
atareact vipi ule mwanamke.
Yeah.
Sasa moja kwa moja ngaa dada.
afu akireact sasa mimi hapo nina tatizo. Kwa sababu kuna mambo mawili.
Angereact vibaya pale kwa rafiki.
Nimeomba ridhaa niseme ukweli.
Sawa.
Mimi ndo nimekosea. Na the way naona hata una suspect vitu, inaniumiza sana. Hili kosa nilolifanya najua hautaweza kulipokea.
Yes.
Mimi nikishasikia mwanamke ukishasikia
umeamua kuniambia ukweli.
Ndio.
sentence kama hiyo kimbia.
Hapana Lilian, hapana.
Kimbia. I say, baby, I
Tunatofautiana.
Wala hutakimbia.
love you, I forgive you.
Lilian, Lilian, no, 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 Lilian,
Basi.
Wala
Lilian,
We can't do
hutakimbia.
I'm telling you
tunatofautiana.
No.
baby.
No.
Tunatofautiana kwa sababu
Mimi siwezi. Ukishaniambia hivyo nakwambia okay, it is
In fact.
tunatofautiana.
well. It is well, oh, I bless you.
Mimi binafsi nitataka nijue.
Eh.
Nitataka nijue.
Sasa wewe ndio utakayeumizwa na kulazwa.
Sasa
Everybody
No, no, no.
Lilian, eti Babysky.
No.
Sasa Lilian, wewe umesema kwamba mimi nikishaambiwa hivyo nakimbia.
Mimi nakimbia. Basi.
Nasema tulia, tulia.
Huwezi kimbia, utarudi, lazima utarudi.
No, namwambia baby it's okay, I forgive you.
Eti baby it's okay na
Kuna shida.
Baby it's okay.
kusamehe, alafu baada ya miezi 5 unaletewa mtoto.
Hapana. Unaletewa mtoto. Haya,
Alafu na basi ulisamehe, ulikimbia
Sasa ukijua, haya,
ulikimbia, ukutaka kujua.
ukusamehe.
ukijua inakusaidia nini?
Ukutaka kujua.
the issue.
Ukijua baby inakusaidia nini?
Nitajua umeamua kuniambia ukweli. Usiende
Umeshajua, amekueleza mpaka na styles yamekusaidia nini?
no, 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 no.
Ndio
Umeamua kuniambia ukweli.
Hamwendi
unakimbia sasa.
No, no, no.
kwenye mambo ya staili, lakini sasa
Run, run.
Maxi, umeamua kuniambia ukweli.
wewe rani, alafu unaletewa mtoto utafanyaje?
Niambie ukweli, ilikuwaje?
Atakwambia si nilikuwa nakwambia darling umekataa.
Umetembea na nani? Sio unaanza kunipandia ngazi.
Nilikuwa nakwambia umekataa.
Max, sorry.
Unaanza kuniambia.
Labda niweke hivi.
No.
Yes. One of the weaknesses of women, Huwa ni kupenda kujua ukweli ingawa hawana uwezo wa kuuhandle.
Baadhi ya women.
Hicho nilichokuwa nakiongelea. Ndio maana nakwambia ni bora
Mimi naomba niongezee hapo, naomba
Na mara
unyamaze.
niongezee hapo.
nyingi tuweke baadhi.
Tukisema most, no, tunachoongea chochote hapa hakina maana watu wote duniani. Tunaangalia majority.
Yeah.
Sawa?
Baadhi ya wanawake
Majority ya wanawake wanapenda sana kujua ukweli ambao hawana uwezo wa kuuhandle Kwa hiyo ni wajibu wa mwanaume kupima kiwango cha ukweli anaokitoa kwa mpenzi wake.
kuliko wanaume.
Yani achokoze, yani abipu bipu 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 piga.
Kwa sababu ndivyo walivyo. Niambie, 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 atasema
Piga.
Bipu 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 piga.
niambie, lakini ambacho anachotaka aambiwe.
Wako wanaume hulali usiku, kila ukilala kidogo darling, lakini unajua hujamaliza. Niambie.
Yes.
Baby, did you really do it?
Yale uliokuwa unaniambia unajua mimi, hebu amka bwana, naomba nilale kesho kazini.
Yaani
Hebu amka.
unajua
Hujaniambia kila kitu, hebu niambie. Wako wanaume hivyo mpaka kuna kucha, niambie, niambie, kwa sio wanawake peke yao.
Ni kweli. Wapo pia, wapo pia.
Ila mi kabla ya Aunty Sadaka, kabla niseme point kubwa sana.
Sio wanawake peke yao.
I think ni vibaya sana kwanza kurutu ukweli, kuongezea maji kidogo ili utengeneze amani, lakini ukijua kuna siku utakuja kuusema wote.
Yes.
Of course.
Nafikiri ni vibaya sana.
It's true. It is very true.
Yani nadhani hivi ni bora usiseme kabisa, na hata usiseme kuna kitu umefanya. Ni bora tu uamue bana, isikiliza, atazaliwa mtoto whatever. Najua kabisa hii ndoa haitaendelea kuwepo, nasubiria siku ya mlipuko wa hili bomu, safari zianze. Lakini kama nitataka kusema ukweli, alafu nikakuuliza, na inawezekana ni session ya zaidi ya siku moja, nimekuuliza leo, nikakwambia hivi, kweli kuna kitu nimefanya kibaya kuliko vitu vyote umewahi kusikia.
Basi, ukishamaliza
Sikiliza, ukisema ukimbie Lili, utakimbia.
me, I'll run.
Subiri, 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 twende pole pole.
I'll forgive you. Me, I'll forgive you.
Si utakimbia?
Huja forgive hapo.
Si utakimbia? Utakimbia kwenda wapi? Nyumbani kwenu kwa dada yako ambaye ana mimba yangu ambayo hujui, na utamfikia yeye kumlilia na kumkumbatia yeye.
Hapo sasa. Lakini wa mimba ameanzaje? Mimba ni kweli, mimba ipo ama
Sio nasema? Ipo kweli.
My sister, how do you receive my husband's
Sasa
mambo ya mimba bwana?
sperm?
umeona kwamba sio kukimbia hakusaidii.
Yeah.
Kukimbia.
Cha kwanza kabisa dokta amesema hivi, pima kifua, lakini pia kwa sababu umepata ridhaa na ukarudia na ukasema hili jambo ni baya, na unalia machozi, na sio kwamba unalia kwa sababu hii mimba inakuwa, unalia kwa sababu kweli kabisa umejuta.
Hakuna itakuwa escapism, hakuna escape.
Hata mkiwa katika ibada mnasali, unajikuta yes, wapo watu wanajuta.
Hivi wanajutaga kweli? Wanajutaga kikweli kweli kabisa.
Sana.
Yes, wapo watu
Wanaume wengi
Sana.
kabisa.
au wachache?
Hatusemi wengi, hata wanawake wengi
So wengi.
Wachache wako wanajuta kabisa kabisa, inauma ndani kabisa.
hawajuti. No, tunasema hivi binadamu, yes kabisa.
Kweli dokta?
Kuna wapo,
Wakijuta basi wasirudie, mbona wanajua wanarudia?
Mimi ishanitokea.
sikilize. No, tunasema hivi
Unajuta kabisa.
Na machozi yanatoka.
Utatuelezea dokta.
kuna binadamu wanaojuta kukosea.
Unatamani urudishe siku nyuma ile siku ipite kavu.
Yes, kabisa. Sasa ni bora kwa sababu umetoa ridhaa ya mimi kusema,
Yes.
Mimi nataka nisikie hiyo.
mimi nitasema.
Sawa.
Na nikisema nategemea kabisa kupigwa chupa. Kwa hata baada ya kukwambia nitajihami kwako. Nitakubembeleza, nitalia, naomba unisamehe, na kuomba, na kuomba, na kuomba.
Mimi ukilia nakusamehe of course. Mimi wanaume hawalii.
Wewe ndio unasamea haraka sana wewe.
Halafu sasa tunapanga tupange
Mimi machozi yananilegeza.
Mtu mwana
pamoja.
Sasa utaniuliza nikufundishe jinsi gani machozi yanatengenezwa.
akilia.
Mnakumbuka filamu ya Unfaithful? Mnaikumbuka?
Yeah.
Yes.
Nakumbuka jamaa alichokifanya, kachukua tufe kaenda kamuua
Mimi sijui hiyo sinema.
aliyekuwa anatembea na mke wake. Lakini alivyorudi nyumbani, polisi wamekuja kufanya investigation. La mwanaume na mwanamke lilikuwa hili Yule mwanamke angeweza kuamua kuambia polisi kwamba, au mwanaume, sorry, ni mwanaume.
Moja.
Angeweza kuambia polisi kwamba malaya huyo hapo, aliyemuua yule mtu ni huyu mwanamke, pelekeni jela. Pumbavu kabisa huyo.
Lakini si mwanamke alimtisha?
Lakini mwanamke hapana. Mwanaume alimwambia mke wake, nimemuua.
Hiyo sijui sinema hii.
Nimemuua. Mimi na wewe ni lazima tuwe mke na mume.
Nimekuelewa.
You stay with me. Polisi watakapokuja hatujui habari ya hicho kifo. Story iliisha na walihamia Mexico baadaye.
Nakumbuka.
Sasa hii ni level kwanza ya kucontain.
Tusifundishe watu kuua alafu wakawa kitu kimoja.
Hatufundishi watu kuua na hatufundishi watu kufanya. Nasema tu mimi point yangu kubwa haikuwa kuua.
Ndio, nimekuelewa.
Point yangu kubwa ilikuwa ni maridhiano kati ya watu hao bila kuruhusu nafsi ya tatu na ya nne.
Wawili na maelewano, ndio.
Kwamba kweli kabisa, kwa mfano kwenye kesi ya dada, Atazaliwa mtoto. Unless dada aamue kufanya abortion, lakini atazaliwa mtoto.
Ndio.
Hili swala linapaswa kwanza, mtu wa kwanza kabisa kulifanyia thorough forgiveness ni huyo mwanamke. Yaani huyu ndo wa kwanza. Na mtu wa kwanza kuliangalia litaendaje mbele sio mimi. Ni huyu ndo atakayesema sikiliza, si tuna viela kidogo mume wangu, mimi naomba tuhamie Eritrea for good. Sita Inawezekana.
Haiwezekani kuhama sasa.
Viela vyenyewe hamna sasa hivi.
Nasema mimi nimesema, nimetoa mfano.
Mfano, Mfano.
Nimetoa mfano. Sitaweza kumuona mtoto wa dada yangu Sitaweza kumuona.
anazaliwa. My God, my Lord. Manake hiyo ni your niece, sijui your cousin.
Naweza nikamdhuru dada au kujidhuru punde nitakapomwona huyo mtoto.
Au kumdhuru mtoto.
Au kumdhuru mtoto. Ikiwezekana tuhamie Mbeya na tukae huko for the rest of our lives.
Kuombea
Na wanawake wengine, mwingine anaweza kasamea akaambia sasa mume wangu kitu kimoja. Huyu mtoto kwa sababu wewe ni umekosa na dadangu amekosa. Nyinyi wawili mkae na mimi. Aliyekosewa ni mimi. Nyinyi wawili mmenikosea, mmenisaliti. Tukubaliane kabisa dada abebe hiyo mimba. Akizaliwa mtoto tu namchukua mimi.
Hapo sawa.
Wako wanawake wengine wanaofanya hivi.
Yeah, that's fair.
Anapozaliwa tu, si nimelea nao kwa mtoto yule namchukua na hapo sitaki kusikia.
Relationship
Wala asitoke nje.
Na hapo katoto nitakapenda vizuri sana.
Nitamtunza.
Now, sasa hii ndio level, kubwa ambayo wazungu wanaita ultimate forgiveness.
ya forgiveness
Kwa sababu gani? Kwa sababu gani? Kila tunapokosea tukiweka vipimo vya makosa hatuwezi kusustain mahusiano. Yaani huwezi kusema kwamba kakosea nini? Mume wangu bana nilikuwa nimeweka $100 kaiba. Poa, hamna noma. Kakosea nini? Kamtext yule mtu kamtumia kimoji cha vikopa. Kama we. Hivi unajua ulipochukua $100 mimi nilikuelewa sana. Unaenda kucomment vikopa. Kuja hapa unieleze.
Unaona sasa? Kosa ni kosa. Vimalavulavu mama kwenye WhatsApp,
Kwenye mitandao.
Vimoji.
Vi 2019. Unaelewa? Kwa hiyo whenever kuna, yani utakapoweka tu measurement ya forgiveness, kuna tatizo. Ndio maana tunapoapishwa kwenye ndoa tunaulizwa uko radhi? Kwa sababu then kifua chako kama ni kidogo kikuze kuanzia pale. Panapokuwepo watu wawili lazima kutakuwa na hitilafu siku moja au mbili.
Mimi nilikuwa natamani sana kuongea na wapenzi wote, wanawake na wanaume. Ukishasikia kuna hili limetokea, unaanza kuuliza mlienda hoteli gani?
Ndio hicho mama.
Alivaaje? Kwani yeye ana mapaja mazuri kuliko mimi? Mlitumia staili gani? Anajua kufanya mapenzi. Kwani yeye Yani ni vitu ambavyo unavitafuta, lakini mwisho wa siku vitakuja kila siku vinakuumiza wewe.
Ulipendea nini?
Hawezi kuambia anampendea nini.
Max, mimi naomba ngoja nikwambie. Mimi nimewahi,
yani mama Aunt Sadaka, nimekosea. Ukianza kuniambia nikuambie details, kwanza nitakuwa mpuzi sana kama nitakwambia. Sitakwambia.
Bahati mbaya nimeshawahi kukutana na wanaume wapuzi ambao ameshatoa details, anatoa mpaka style zilizotumika. Yaani anapobanwa, anapofinywa, na unajua kuna wanawake wengine nao,
kuna wanawake ving'ang'anizi.
Sio tu nani mwaka, sio ving'ang'anizi, sio king'ang'anizi, ni mwanamke ambaye akikukaba koo utatapika tu.
yani anang'ang'ania lakini
Kwa hiyo kuna wanawake wengine wana hiyo tabia, na kuna wanaume wengine pia wana tabia hiyo. Yani anataka ajue details zote mpaka vitu
Mimi niambie details zote.
No. Yani hiyo ni, yani kwanza unapotaka kupata details we ni mgonjwa.
Unataka kujicompare.
Ndio hiyo. Unaanza kutafuta kujifananisha. Na ndio sababu
umafia Utapata details, but don't ask for a man to give you details.
Lily, Lily, mimi nakwambia
Itakuuma.
Nataka nimwangalie machoni
Mimi nitaipata tu details,
hapana, hapana, hapana.
anavyoniambia.
It's very unhealthy.
lakini sio yeye anidanganya.
How?
Mama Sadaka, ngoja nikwambie kitu kimoja.
It's very unhealthy.
Yeah.
Unajua wakati mwingine wewe ambaye
Mwangalie machoni.
Details unazipata tu.
unataka details huenda ndio mzuri zaidi kwa ajili ya kusamehe. Kwa sababu gani? Kama mimi najua unapenda kusikia yote hayo, nitayaongea on your side.
Yeah.
Yeah.
So nataka details. Style gani?
Nataka details nikusikize.
Mbovu, sio kama za kwako wewe. Paja likoje? Bovu, si kama la kwako.
Unaweza umeenda.
Ah, kwa nini ulienda?
Yes.
Kwa nini ulienda, doctor?
Sasa si ndio unachonisamehe nacho hicho?
Atajua kama unamdanganya.
Well, you're lying.
Tamaa tu.
You're lying.
Ndio ni tamaa tu.
Shetani tu.
Sasa shetani kanipitia, nililewa na everything.
Pia au shetani?
Kwa sababu gani? Sikia, hizo details nitakazokupa mwisho wa siku hazikusaidii
Shetani mwenyewe pia atakataa.
Kabisa.
na mimi hazinisaidii. Then if I am a man ambaye nina measure vitu kabla ya kuvifanya, siwezi kufanya kitu ambacho najua kabisa hakitosaidia. Lazima nicheze karata ambazo najua hizi nitashinda. Sasa kama details unazitaka, najua hizi zitaongeza moto badala ya kupunguza. Then why should I give you those details? Kwa mimi nafikiri hapa ilivyo ni kwamba kama wewe ni mwanamke, jipime uzito wa relationship yenu kwanza. Na kama ni mwanamume, pima uzito wa relationship yenu. Je, hicho kinachokuja kinaweza kuwa kikubwa zaidi ya relationship yenu? Namaanisha hivi, Lillian, kama umeambiwa mumeo ana mwanamke sehemu hoteli, tena achilie mbali ya yeye kusema au anakuomba msamaha, umeipata from the corner, kabla hujaenda jiulize, nikimkuta ni kweli nitafanya nini? Can I divorce this man?
No.
If the answer is no, don't go there.
Thank you.
Siwezi kwenda.
Very good.
Na mwanaume ni hivyo hivyo.
Thank you.
Mke wangu nimeambiwa anachepuka, nataka nifuatilie. Swali ni moja tu, nikijua nafanyaje, namwacha? Kama simwachi, bora nisifuatilie, nibaki nasema huenda si kweli.
Yes.
Maana kuliko niseme ni kweli na bado naishi naye kitanda kimoja, maumivu yake ni mabaya kuliko niseme labda walimsingizia. Kwa mimi niseme hivi, we mwanamke, details unazoziomba make sure zinaenda kukusaidia.
Yes. Kweli.
Kama hazikusaidii, achana nazo. Kama zitakusaidia kufanya moja ya main decisions, then get the details.
Mimi nasemaje? Thank you, doctor, lakini mimi nasema hivi, nikiwa kama mwanamke nikipata hizi details kutoka kwako itaniumiza zaidi.
Yes.
Mwanamke ana akili, mwanamke ni mchakamo, yani mwanamke tuna gift tumepewa na Mwenyezi Mungu. Mimi nikiamua kumfuatilia mume wangu, namfuatilia, najua every detail.
Yeah.
So ni bora utafute wewe mwenyewe detail, uipate na umface, umwambie, "Baby, I know about Miriam, I know about hotel sijui Double Tree, the other day you went, I know everything, najua hii hapa baba, acha." It is better. Mimi kwangu mimi ninaona ni rahisi kuliko kumfuata mwanaume na kumwambia, "Ehe, so you went to Double Tree, ehe, so mlifanyaje, ehe." It hurts more. Wanawake, kwa nini tusiwe tuna uwezo wa kutafuta details sisi wenyewe?
Lili, wapo pia wanaume wengine wanafanya.
Okay, Lillian, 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 unazitafuta halafu zikusaidie nini?
Yeah. Uweze mimi nikiwa kama mwanamke nikikufuata wewe na details zako utaacha
Mgombane.
Sasa nikusaidie.
ufuska, utaacha.
Okay, ngoja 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 ngoja. Ngoja subiri.
Kuacha, siwezi kuacha.
No, utaacha Maxi.
Max, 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 subiri, Max, subiri.
Mimi nikikufuata labda kama unipendi.
Subiri, subiri. Lillian, Lillian. Are you a man?
I'm a woman, I'm not a man.
I'm a man.
Yes.
Niongee.
Yes, please ongea baba.
Ukifanya hivyo siachi.
Yes. Now actually, on top of that, on top of that, on top of that,
Hey! Hey, you people.
I am a man and I'm telling you from the man part of it.
on top of that, on top of that, on top of that.
Ukifanya hivyo ndo siachi kabisa. You know why? So sorry
Huh.
Go ahead.
Max, utaendelea. You know why?
Yeah.
Why?
Katika vitu ambavyo naogopa wakati ninafanya mambo yangu ni usijue. Sasa ukishajua naogopa nini tena?
Usha confirm.
Yes.
Yeah.
Yes.
Ushajua na hujaondoka nyumbani, maana yake ni kwamba kumbe ukishajua you are here, I'll keep doing it.
Unless kama umejua alafu ukaondoka, umeshajua kama
So ni bora akwambie.
Yes. Endelea Max, tulikuwa tunaongea.
Na point yangu ilikuwa ni kwamba kwenye hilo kwanza, tunapoishi kwenye mahusiano, investigative relationships.
Ah, kikwambia I said deep, eh? Whew. A bad.
Very unhealthy.
Hazidumu.
It's true, very.
Yaani ninapohisi tu kwamba mwenzangu ninaishi naye kwa kuchunguzana, that is not a place to stay. Kwa hiyo nitavua hofu, ninachunguzwa, simu yangu umeitrap somewhere, unaangaliaga vitu vyangu.
Yes.
Kwa hiyo nitasema bana, kama unashajua, I think this is ndio vizuri sasa.
Kama liwe na liwe. There's very good chance to
Kwa hiyo
Kama noma na iwe
do it.
sasa hata ukiniuliza detail yoyote kuhusu
noma.
Utaniambia tunajua.
Regina, nitakwambia check your phone.
Check on my phone.
Si unanijua? Unataka kujua tulikuwa naye wapi? Angalia. Wewe si umecheki Uber?
Yes.
Email yangu si umeisoma wewe bila mimi kuisoma?
I said deep.
Yes.
Mpigie mtu wa Uber umwambie alitushusha wapi.
Wewe si unajua na si unataka hivi, tuone mke wako ukoje.
Twende sasa. Utajua mangapi?
Sasa hapo hakuna malavu, no.
Si umenielewa?
If a man loves you, kama akiwa anakupenda.
Si hapana Lili,
Lili, tunaongea ukweli.
tunapoongea uchunguzi na upelelezi, hayo sio mahusiano, huo ni upolisi. Kwa sababu mimi nikikupenda, ngoja niseme hichi kitu katika upande wa wanaume, tuko hivi, huna haja ya kunichunguza.
Safi.
Nikiwa kweli ninakupenda, the moment ninapokukosea, hujui ninaumia kiasi gani.
Sure. Sure.
Yaani
Hatukujua.
Yes.
hujui inaniuma tena, na wafahamu watu ikiwepo mimi mwenyewe ambaye nikimkosea ninayempenda, na tendency ya kujifungia kwenye closet nalia sana kabisa.
Machozi kabisa.
Unalia kwa nini?
Ngingingi.
Wako wapi
Nimekosea.
Bila yeye kujua.
wanaume kama Mase?
Nisikilize, bila nasema wapo kwamba hata namuomba
Wapo.
Kina Dr. Mwaka.
Mwenyezi Mungu nisamehe.
Yes.
Kweli nimemkosea huyu mwanamke. This is not right. Nitashuka chini, nitaenda kumwangalia labda anapika, like akinisoma ataona natamani kusema, lakini da, Mungu niepushie tu hili.
Si ndio maana mimi nakwambia mume.
Sikiliza. Sikiliza. Kwa hiyo kwenye mahusiano ya hivyo, hata yule mwanaume yani ni kazi sana kufanya upuzi, kwa sababu anajua kabisa mke wangu sio mke tu, ni rafiki yangu mpendwa.
Life partner.
Huwezi kumkosea rafiki yako mpendwa.
Kweli kabisa, nasema hiyo kila siku, nakubali
Kwa
Kumuumiza.
kabisa.
linapotokea udhi la aina yeyote ile, wewe uliyetenda unaumia sana.
This is very deep.
Kweli.
Yes.
Unaumia sana guys. Kwa tuna zile kelele kelele, hey, niambie kavaa sijui chupi za aina gani, sivyo, sivyo hivyo.
Tena Max, mimi naomba niongezee kitu, sorry, ili niwasaidie wanawake
Sivyo hivyo.
Ai, umenifanya
Yeah.
zaidi.
nimekuwa mdogo.
Yeah.
Iko hivi, wakati Max akiwa amejifungia kwenye closet analia, wakati Dr.
Yes. Yeah.
Mwaka akiwa chumbani kwake anaumia, kwa nini nimemuumiza mke wangu, huwa mnaharibu sehemu.
Yes. Yes, kabisa, kabisa inatokea.
Ehe. Mimi ni so siri.
Yaani pale wakati
Mimi
mimi naumia kwamba nimemuumiza mpenzi wangu.
najuaga akiumiaga kuna kitu kafanya, namuuliza ehe, umefanya nini?
Sikia sasa,
Au ukiona
Sio hivyo,
Lilian,
nakuja
sikiliza.
ndo tulia basi.
Hebu tusikie Lilian, ehe.
Sikiliza.
Wakati ninaumia mwenyewe, najutia na nafsi yangu, najichoma mwenyewe kwamba kwa nini nimemuumiza mpenzi wangu.
Kuna kitu kinatokea.
Alafu mimi ndo nakuja sasa.
Yaani ukija ukiwasha moto, umeshaharibu yale maumivu, yashaondoka. Umesha ni punish tayari. Kwa unapunguza ukali wa maumivu nilionayo.
Sasa moto kivipi? Nipe mfano, nipe mfano.
What I will need to see from you, to see you love and pain.
Is love. Yes.
Kwamba she's still in the pain and she's still loving me.
Yes.
Oh my God. Hivi kwa nini nilifanya lakini?
Yani mimi
Nazidi kuumia zaidi.
Okay, unaongeza thamani.
Yaani unaongeza thamani ya lile kosa ambalo mimi nililifanya.
right. Kwamba nina
Hivi nilifanyaje mtu mwenyewe ndio yuko hivi?
Ila sasa baada ya hapo unarudia tena hilo kosa ama ndio ina stop?
guys, unajua mimi kitu
No, we don't speak about the bridge ambalo hatujalifikia.
Kwa sababu unaweza ukashangaa.
mimi kitu ambacho sikipendi, yeah, na namna ya kulisort.
Tunaongelea kosa lililopo hapa. Hatuangalii huko mbele kwanza.
You see
Tunaangalia lililopo tunalolisoma.
Yaani inamaanisha kwamba ni mtu kama una feel guilty, nimemkosea huyu mtu, si ndio?
the
And she really loves me na kila kitu, I'm in so much pain and all that, si ndio? Alafu baada ya hapo huyu mwanamke amekusamehe ama ameendelea, yani she's showing you love and everything. Na wewe umefeel guilty ile mwanzo. Baadaye tena unakuja kurudia tena ile kosa tena unamuumiza ama ndio inaishia hapo? Kwa sababu gani unajua nasema hiyo?
hapana.
Mara nyingi, nikwambia kweli, mara nyingi sana, na hasa kwa wanaume kweli wenye kupenda na kujali, anapokuwa amekuumiza kwa namna hiyo, na wewe usiyakatishe yale maumivu yake, mara nyingi arudii.
Ndio.
Yes, true.
Ila ukiyakatisha anaweza akarudia.
Yes. Na niseme hivyo katika kuongezea kwa Dr. Mwaka. Nikijua kabisa mimi nimekosea kabisa katika level ambayo haielezeki, wewe unaendelea kunipenda, wewe unaendelea kunipikia chai asubuhi, wewe unaamka unasema hebu ngoja nikutafutie suti nyingine, I love you. Wewe unatoa chozi la kunipenda, sio la maumivu, la
Yes.
Nakuelewa.
kunipenda. Love tear. Nitakuwa insane, nitakuwa na tatizo hapa kama nitarudia.
Kama utarudia. Yes.
You see, hiyo ndio triki kubwa ambayo wengi wanashindwa kuwa nayo.
Wanafeli sana.
Mnarudiaga, mnarudiaga, sema hamtataka wake zenu wajue, mnarudiaga.
Ngoja, hapana, Mama Terry, naomba tuseme hivi.
Mamangu.
Kujua kwamba hatajua tena, mnarudiaga.
Mama Terry, hapana, naomba tuseme hivi. Ukiona mtu amerudia, hakuna mapenzi ya kweli, beef, hamkuwahi kupendana kweli.
Mnasafiri.
Au
Mwanamume anasafiri.
Kuna tatizo.
ana personal
Dr.
Right.
problems.
Mwaka, mwanamume anasafiri. Mnaishi Dar es Salaam.
Amekwenda kikazi Arusha, anarudia, anajua hapa Arusha mke wangu hatajua.
Mama Terry.
Anaenda Mwanza, anarudia. Mimi ninachozungumzia sisemi ile anakuwa na mchepuko, nazungumza ile one night stand.
Mama Terry,
anakwenda anachukua mwanamke analala naye, kesho mtaenda kwingine atachukua mwanamke atalala naye.
Ukitusikiliza sisi wanaume tutakwambia ya kwetu.
Issue is wanawake mnakataa ukweli kutokea kwa wanaume, halafu mnataka muishi na
Halafu mnajenga conclusion zenu.
Mimi nasema hivi, Amuoni.
Mimi nazungumza Dr. Mwaka,
mnachokiona sicho tunachokifanya.
Mimi nasema hivi, mimi nazungumzia kitu ambacho nakiona. Na mimi katika kazi zangu nasafiri sana.
Sawa.
Na ninaposafiri naona wanaume wengi sana.
Sawa.
Umeelewa?
Ndio.
Sasa ninachozungumzia mimi sizungumzii hearsay.
Ndio.
Nazungumzia facts.
Ndio.
Nafahamu huyu mtu ana mke wake na pengine hata mke namfahamu.
Yes.
Mmesafiri, unamuona anachepuka.
Yes.
Amekwenda kunywa mahali, anaondoka na mwanamke. Na sasa mwanamume ameondoka na mwanamke jamani. Ameenda naye chumba kimoja, wamelala mpaka asubuhi. Na maana walilala tu kama kaka na dada. Kuna mambo yaliendelea. Mnaondoka mnaenda mji mwingine, anachukua tena mwanamke.
Yes.
Lakini mkewe hajui kabisa.
Hajui.
Na mimi siwi snitch kwenda kumwambia mke wake ya kazi gani. Sasa usiniambie kwamba mnasema msio yajua, mimi nayaona.
Turejee kwenye point ya Max.
Labda kabla hujarejea, naomba niseme hivi.
Ndio.
Kwanza dokta alisema kabla ya kipindi kwamba judgment au hukumu kwenye maamuzi ya kusamehe haiwezi kuchukuliwa katika personal level. Huyo uliyemuona kila mkoa anaenda anajichotea, na hao uliowaona, let's say wote uliowaona,
Si mmoja.
Kila mmoja na reason yake.
ukifunguliwa wanayoyapitia nyumbani kwao, wanatamani wao wanasafiri kila siku.
You guys, Sasa ndio kila mkoa.
Subiri, nisikilizeni sasa, naomba mnisikilize. Naongea katika upande huu kwamba mtu mwanaume yeyote anayependwa na mke wake kweli kweli, siku atakayokosea anajuta, Hata kama mke hayupo.
hata kama mke hayupo.
Yes.
Mwanamume anayependwa na mkewe kweli kweli ama mwanamume anayempenda
Watu wawili wanaopendana, naomba niiweke hivi, watu wawili wanaopendana
Watu Na hapa mimi naomba nimsaidie Max. Hapa kwa wanaume.
Ngoja nimalizie.
Weka hiyo kwa yule mwanaume.
Yes.
Mwanaume ambaye anaipenda familia yake, anampenda mkewe akaumia kwa sababu alimuudhi mkewe.
na mkewe anampenda,
It is the woman who can make the man do it again.
Yes.
Sasa mimi
Lakini sasa kwa nini
naomba kusema jambo moja. Mimi nasema hivi, kweli kabisa kuna mahali tunapotetereka. Kweli kabisa tunatetereka mahali. Sasa hivi kwa wakati huu vijana wengi wanaume tumewalea sisi wazazi, tukaacha pana sehemu ambayo hatukuwafunza namna ya kukaa katika mahusiano yao hasa ya ndoa. Kuanzia wanapokuwa na mahusiano ya kimapenzi na wanawake na mpaka wanapoingia kwenye ndoa. Na watoto wa kike vile vile tulikuwa tunafikiri kwamba tunawafundisha sana, lakini kuna gepu tumeacha kina mama, hatukuwafundisha vizuri namna gani ya kukaa katika mahusiano ya kimapenzi na katika ndoa. Kwa nini nasema hivyo? Kila kipindi ambacho ninafanya cha media ya aina yoyote, ama hata ninapokuwa nafanya counseling ya ndoa, kwenye roho yangu nakuwa na mkuki unanichoma kuweza kumwambia mwanamke kama amekufanyia hivi na wewe kuwa na mwanamume mwingine. Nashindwa. Naona kama itakuwa, yani itakuwa kwamba siishi tena.
Betrayal.
Kwa sababu nimefundishwa mno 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 toka nilivyokuwa kigori mpaka nimevunja ungo, nimekuwa mwali mpaka leo umri niliofika. Nimeshika yale mafundisho mpaka nimeingia kwenye ndoa, nimeshika yale mafundisho kwamba mwanamke hatakiwi atembee ovyo na wanaume.
True.
Nimefundishwa ile. Kwa hiyo nikawa ninajua mpaka nakuwa mwali kwamba hapana, mpaka uolewe, haitakiwi utembee na mwanamume hivi. Na katika ndoa ukiolewa, haiwezekani hata siku moja ukalale na mwanamume mwingine zaidi ya mume wako. Kwa hiyo yale nitaingia nayo kaburini. Na mimi naamini Wamama wakifundisha mabinti zao hivyo watashika vile. Lakini sasa wanaume wengi kwa sababu hawakufundishwa, yani vijana wetu hatukuwafundisha, wamekwenda na rika tu, wameamini kabisa kwamba mimi kwa maumbile yangu na ukuu wangu kama mwanamme naweza nikatembea na mwanamke time yote. Sana sana kama najiheshimu basi mke wangu asijue, lakini ni haki yangu kama mwanamme niweze kulala na wanaume wengi. Kwa sababu sorry, na wanawake wengi.
Wanawake wengi.
Kwa sababu sasa hivi ninapofanya counseling kwa wanawake mpaka kwenye miaka 30, 20 na kitu mpaka 30, labda mpaka 35. Wanaambia Mama Terry, lakini uelewe. Mimi naomba sielewi. Uelewi. Mimi mume wangu ni mtembezi sana, na mimi kule ofisini kuna mwanamume ananipenda tena kabisa kwa dhati, na mimi naenda kule kujiliwaza. Sasa yeye anaweza karudi saa 10, basi na mimi natoka narudi saa 6, saa 8. Namwambia hapana, hii sio namna. Anasema mama, nyie enzi zenu zilikuwa ni nyingine. Na wanaume vile vile sema, lakini Mama Terry, pamoja na yote mimi si ni mwanamume. Yule mwanamke ndio atakiwa kutembea. Yes, ndio anayezaa watoto wangu.
So sad.
Lakini mimi kama mwanamume natakiwa nitembee. Kwani simpatie kila kitu nyumbani?
Very sad.
Sasa hapa jamani, mimi ninavyoona, mkiniambia hivyo kwamba ndio inaweza kuwa inalia, mimi naamini kwa sababu tulilelewa hivyo na wanaume walilelewa hivyo kipindi hicho.
Yeah.
Ni bahati kwamba nyinyi umri wenu mmeajua haya. Lakini mimi nikichukua umri wangu ndivyo wanaume walivyokuwa wanalelewa, na ndio maana ndoa zilikuwa zinakaa.
Ni kweli mama.
Kwa sababu mwanamume anaambiwa kabisa kwamba wewe hulali nyumbani, wakija wezi nyumbani kwako, nani atalinda familia yako? Je, kwa mfano moto umetokea nyumbani kwako, nani ataondoa familia? We mwanamume ukigwaruzi wako ukifanya haitakiwi mke wako ajue. We babako umeshamwona akigombana na mama yako kwamba ameenda kulala na wanawake wengine.
Kuna mwanamke hapana.
Kwa hiyo wanaume walikuwa wanafundishwa, si kama walikuwa hawayafanyi hayo. Tunajua walikuwa wanayafanya hayo, lakini kwa siri, kwa staha, kwamba mke wangu asijue.
Mimi nafikiri Mama Terry, points nyingi sana ambazo amezielezea zinahusu makuzi na malezi.
Ya malezi. Yeah.
Makuzi na malezi ambayo kiukweli kwamba sasa hivi jamii inayapoteza, na ni miaka michache tu ijayo tutakuwa tumepoteza vijana wetu wengi sana, na tusipoangalia hili ni janga kubwa sana.
Yeah. La taifa.
Kubwa kabisa.
Ila mimi narudia kwenye the main topic, msamaha.
Ndio. Yeah.
Ukiniona leo nimevaa suti utasema jamaa yuko vizuri bla bla bla, lakini ukichukua dakika 4 tu za kuongea na mimi, yule muuza maji wa barabarani ana nafuu kuliko mimi. So matendo ya mtu yanatokana na mambo yaliyoko kichwani mwake. Kila mtu. Mimi nikimuona fulani kaenda sijui na mchepuko fulani, sijui anapitia vitu gani kwenye maisha yake. Kuna watu naturally wao kutoka kwa baba zao na babu zao ndio mambo yao. Utahubiri, utawapa counseling, iko kwenye DNA zao. Kinachoniuma mimi sana huwa ni kitendo cha wanawake kupinga kwamba hakuna wanaume wanaorekebishika.
Okay.
Hicho kitu sijasema wote, nimesema kuna wanawake wanasema hakuna mwanaume tena, tunakuwa labeled kama sisi ni mbwa.
Useme wanawake wote bwana.
True.
Na mimi siku moja nilisema si ni mbwa kweli.
Yes.
Yeah.
Yes, men are
Wanasemaga men are dogs.
We are dogs, very good dogs.
dogs. Yes, umenielewa? Sasa tukifanya hivyo basi tunasema hata uwepo wa Mwenyezi Mungu tunaukana. Kwa sababu amesema mimi ndiye niliyewaumba, nina uwezo wa kumrekebisha mtu tabia.
True.
Kwa hiyo ukisema huwa wanabadilika, tunapinga hata uwezo wa aliyewaumba.
Wanabadilika sana
Sawa? Kwa hiyo mimi
Wanabadilika sana.
kabisa kabisa, wapo wanaobadilika.
kubwa ambalo nafikiri la msingi sana, format ya maungamo na maridhiano ni kitu kikubwa sana kwenye makosa na maisha.
Yeah.
Huwa mtu anakuambia sisi huwa mke wangu akikosea huwa hivi na hivi na hivi, lakini huwa yanaisha. Mwingine anakuambia bana, nyumba ya pili hapo, yaani inaonekana wanakoseanaga kila siku, wanauwashaga moto kila siku.
Every day.
Sio, umenielewa? Kwa hiyo sisi tunaotizamwa na jamii tunaangaliwa leo huko, Tunawapa nini? Kwa sababu mpaka sasa tumewaacha kwenye puzzle. Tunawapa nini ili mtu anayetutizama leo kutoka kwenye Women Matters aseme aha, kumbe hivi ndivyo inavyopaswa kufanyika.
kumbe unafanya hivi.
Kwa hiyo nafikiri sipendi sana kubase kwetu, lakini amesema Aunt Sadaka kwamba kuna mambo ambayo wanawake wanayajua, nyie mnaweza mkatufeed sisi leo. Kuna mambo ambayo wanaume wanajua, sisi tunaweza kuwafeed nyie leo. Na
Kipindi kinaitwa Women Matters, tuko Double Tree, sehemu inaitwa Hilton Masaki. Tumedhaminiwa na Zuri House of Beauty and Spa pamoja na Mirabel. Tunaongea mambo mazito sana, na jambo kubwa tunaloliongea ni kuhusiana na msamaha. Watu wengi sana wanaumizana, ndoa zinaharibika, familia inakuwa sio familia, wengine wanajiua kwa sababu ya mambo wanayotendewa na wapenzi wao. Tukirudi tunakuja na suluhu ya nini kifanyike, tukiongelea kuhusiana na msamaha. Ni kitu gani inabidi ujue, how far should you go mpaka pale ambapo unasema okay, hapa sawa, naweza nikakusamehe. Je, unaweza ukaenda deep sana ukaanza kufuatilia information na issues au ukafanyaje? Naitwa Lillian Mwasha, we'll be right back.